Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Naam, ndugu zangu, tunaendelea na mfuatano na mfululizo wa masomo yetu ya lugha ya Kiarabu yanayotokana na kitabu kinachoitwa Durusu Lughat al-Arabiyyati li ghairi natiqina biha, tukiwa tumemalizia somo la 22 na leo biidhnillahi alkarim almannan, ndani ya kitabu hiki, ndani ya juzuu hii ya kwanza au volume namba 1, tutakuwa na somo la 23 au somo la mwisho, somo la 23 au somo la mwisho, kwa maana ndio hitimisho la kitabu chetu cha kwanza katika vitabu vile vitatu ama vinne katika lugha ya Kiarabu. Sasa tunahitimisha, tunaomba Allah tabaraka wa taala tuhitimishe kwa amani, tuhitimishe kwa salama, tuhitimishe kwa afya njema pamoja na nia nzuri ya kufikia malengo yale ambayo Allah tabaraka wa taala ametutaka tuyafikie hayo. Leo basi ndugu zangu, katika mwendelezo wa darasa zetu hizi, tukiwa tumo ndani ya sehemu ya 117, 117 somo la 23, sehemu ya 117 somo la 23, malengo ya somo. Bila shaka wala raib, hatuko mbali na somo la 22 kwa sababu miongoni mwa malengo ni yale yale, labda kama tambihi tu na angalizo katika somo hili la 22. Kwa hiyo somo la 23 ni angalizo, somo la 23 ni angalizo. NB, zingatia hapo, note up vizuri, noti vizuri katika somo hili. Somo hili linatufundisha kitu kimoja tu kwa viwili, kitu kimoja kwa vitu viwili. Yani hapa lengo ni jambo moja tu. Ad-darsu athalithu wal ishrun, alhadafu min ad-darsi ta'limu jarri al-mamnu'i min as-sarfi. Ta'limu jarri al-mamnu'i min as-sarfi ni kufundisha kulijarisha jina lisilokubali kuingiwa na tanwini, lililozuiwa kuingiwa na tanwini. Kulijarisha jina lililozuiwa kuingiwa na tanwini, tutalijarishaje? Kwa ufupi ni kwamba kama lilivyokuwa halikubali kuingiwa na tanwini, basi pia halitakubali kuingiwa na jar. Nikisema jar, ndugu zangu, nakusudia ile kasra, kwa sababu alama ya jar ni ile kasra inayokuwa chini ya herufi. Kwa sababu jina lolote mwisho linaweza likaishiwa na dhamma, mwisho linaweza likaishiwa na kasra, mwisho linaweza likaishiwa na fatha. Kwa hiyo jina lolote linaweza likaishiwa na dhamma, fatha au kasra, au fathateni au dhammateni au kasrateni. Sasa kuna baadhi ya majina hayakubali fathateni wala dhammateni wala kasrateni, yanakubali fatha moja tu au dhamma moja tu. Na katika upande wa kutia kasra linakuwa halikubali, kwa sababu halikubali kuingiwa na tanwini, pia halitokubali kuingiwa na kasra. Kwa hiyo hatuwezi kuweka kasra, badala ya kasra tutaweka fatha, badala ya kasra tutaweka fatha, badala ya kasra tutaweka fatha. Na haya yanaelezwa na wanawachuoni wetu wa lugha, miongoni mwa hao kama Imam Ibn Malik rahimahullahu ta'ala anasema wajurra bil fathati ma la yansarif ma lam yudaf au yaku ba'd al radif. Wajurra bil fathati ma la yansarif ma lam yudaf au yaku ba'da al radif. Jarisha kwa fatha lile jina ambalo haliingii tanwini, muda wa kuwa halikuwa mudhafu na muda wa kuwa limeambatanishwa, halikuambatanishwa na al, muda wa kuwa halikuwa mudhafu hilo jina na halikuambatanishwa na al, yani halijaungana na ile al ile ya kamaria au shamsia, ile al ya taarif. Ikiwa haiko pale, basi hilo jina ambalo mamnuu min asarf litie fatha. Likikama hala pakutiwa kasra, wewe usiweke kasra, tia fatha. Kwa hiyo hizo ni hali mbili. Likiwa sehemu ya mudhafu, ina maana utajarisha kwa kasra kama kawaida. Likiwa limeingiwa na al, Utajarisha kwa kasra kama kawaida. Ikiwa vitu hivyo viwili havipo, usilijarishe kwa kasra. Kwa mfano, tutatoa mifano hapa miwili mitatu ya kuweza kuelewa. Kwa mfano, kuna jina hapa neno masajidu. Ili neno halingiwi na tanwini, na kwa vile halingiwi na tanwini, linapokaa mahala pa jari halijarishi kwa kasra. Kwa mfano, min masa au fi masajida, fi masajida, sio fi masajidi, kwa sababu lenyewe halikubali tanwini, pia halitakubali kujarishwa kwa kasra. Kwa hiyo itajarishwa kwa fatha, ile fatha ndio itakuwa niaba ya kasra, fi masajida. Lakini likiingiwa na al, ikawa al masajidi, utasema fil masajidi, hapo itakubali kasra. Jina lolote ambalo halikubali kuingiwa na tanwini litajarishwa kwa fatha. Jina lolote ambalo halikubali kuingiwa na tanwini likikaa mahala pa kujarishwa litajarishwa kwa fatha na sio kwa kasra. Na litajarishwa kwa kasra endapo limeingiwa na al au limekaa sehemu ya mudhafu. Kwa mfano, fil masajidi wa antum akifuna, fil masajidi, na wala sio fil masajida. Dhahabtu ila Aishata, na wala sio ila Aishati. Likiingiwa na al utasema ilal Aishati. Dhahabtu ila Makkata, min Makkata. Likiingiwa na al, minal Makkati, minal Makkati, na mfano wake. Kwa hiyo utasema kwamba swallaitu fil masajidi, swallaitu fil masajidi, tatia kasra kwa sababu neno lenyewe masajidi lishaingiwa na al. Au swallaitu fi masajidil madinati, fi masajidil madina, katika misikiti ya mjini, misikiti ya Madina. Kwa maana kwa sababu masajidi mudhaf, basi litajarishwa kwa kasra kama kawaida. Lakini likiwa si mudhaf na likiwa halikuingiwa na al, basi litajarishwa kwa fatha. Ile fatha itakuwa niaba ya kasra. Ieleweke hivyo. Ndio maana akasema wajurra bil fathati ma la yansarif ma lam yudhaf au yakubada al radif. Kwa hiyo chukua kwamba majina yote ambayo hayakubali kuingiwa na tanwini yakikaa mahala pa kutiwa kasra, hayatatiwa kasra, yatatiwa nini? Yatatiwa fatha. Tayib, hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, endapo sasa imetokea kwamba haya majina yameingiliwa na al, yamevamiwa na al, yameandamiwa na al, basi hapo hilo jina mwisho wake itakubali kutiwa kasra, au lilipokaa lenyewe ni mudhafun, ile mamnuu min as-sarf, pale ilipokaa yenyewe ni mudhafun, basi hapo litakubali kutiwa kasra kama kawaida, kama tulivyoona mifano hapo, sallaitu fil masajidi, sallaitu fi masajidil madinati. Kwa hiyo zingatia sana hivyo. Katabtu bil qalamil ahmari, katabtu bil qalamil ahmari, katabtu bil qalamil ahmari. Hadhihi dafatiru lizumalaika, kwa mudhafu zumala. Kwa hiyo inakubali kutoka kasra lizumalaika, sio lizumalaaka, lizumalaika. Almuhandisuna fil fanadiqi, ambayo ilikuwa asili we fil fanadiqa, lakini kwa sababu ishaingiwa na al utasema fil fanadiqi, sio fil fanadiqa, fil fanadiqi, fil fanadiqi, fil fanadiqi, kwa sababu imeingiwa na al, kwa sababu ni sighatu muntaha aljumuu, halikubali kujarishwa kwa kasra, itajarishwa kwa fatha. Lakini hapa ilipo sasa, kwa sababu imeingiwa na al, tutarudi kwenye asili ya kujarishwa kwa kasra kama kawaida. Kwa hiyo tulizingatie hilo. Na mara nyingine inawezekana ikaja jari hata kama al haipo au hata kama ile si mudhafu, kwa dharura tu za kimashairi, kama anasema Malik, walitirarin au tanasubin surif dhul man'i wal masruf qad la yansarif. Walitirarin au tanasubin surif dhul man'i wal masruf qad la yansarif. Anasema na kwa dharura au kwa ajili ya kuwafikiana vituo, jina litakubali kuswarifika, litajarishwa kama kawaida. Lile jina ambalo dhul mani, lenye kuzuiwa kuingiwa na tanwini, linaweza likaswarifika. Wal masrufu qad la yansarif, na mara nyingine ile ambayo inakubali tanwini pia huenda lisikubali kuingiwa na tanwini. Kwa hiyo dharura za kimashairi, lile ambalo halikubali tanwini linawezekana likaingizwa tanwini, na lile ambalo linakubali tanwini inawezekana lisiingiwe na tanwini, ikatokea vice versa, kinyume chake. Kwa hiyo walitirarin au tanasubin surif Dhul man'i wal masrufu qad la yansarif. Kwa hiyo usije ukashangaa ukaona jina mbona hili ni katika majina ambayo yanakubali kuingiwa na tanwini lakini limeingiwa na tanwini, ni dharura za kimashairi. Au mbona hili jina ni katika majina ambayo hayakubali kuingiwa na tanwini, mbona limeingiwa na tanwini? Ni katika dharura za kimashairi. Wala idtirarin au tanasubin surif dhul man'i wal masrufu qad la yansarif. Kwa hiyo huenda kwa sababu ya dharura au kuwafikiana ile maneno, vituo vya maneno mwisho kama ile saja na nini, inawezekana jina mwisho likamaliziwa kwa tanwini au likawa lisimaliziwe na likaingiwa na tanwini au lisingiwe na tanwini. Lile ambalo halikubali kuingiwa na tanwini inawezekana likaingiwa na tanwini. Wallahu a'lam wa billahi tawfiq.